Kwanza mstari wa kwanza anasema, mpenzi kwa Gayo nimpendaye katika Bwana, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mambo mangapi? Yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya! Kwa tuko hapa ili roho yako ifanikiwe, alafu na wewe ufanikiwe katika mambo mangapi?
Yote.
Yote. Haleluya! Akusema ufanikiwe katika baadhi ya mambo, akusema ufanikiwe mambo ya kiroho au mambo ya kimwili, alisema ufanikiwe katika mambo yote. Kwa hiyo ni juhudi yetu hapa kila Ijumaa kuhakikisha unafanikiwa katika mambo mangapi?
Yote.
Yote. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza neno afu tunafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, lakini kitu kingine ni kwamba kwa sababu Yesu alibeba mateso yako yote, sawa? Njia yoyote au namna yoyote ambayo italeta mateso, maanake hiyo namna sio halali. Amina. So tunakuja kuiharamisha, kuifanyaje? Haramisha ili tuweze kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Okay, nitataka niende moja kwa moja katika somo la leo. Leo nataka tuangalie nini cha kuyafanya mapepo. Nini cha kuyafanya mapepo? Nini cha kuyafanya mapepo? Ufanye nini na ukikutana na mapepo ufanye nini? Uanze kulia, uombe msamaha, sawa? Ufanyeje ikitokea katika pitapita zako umekutana nayo ha? Wengine wanahisi hayapo. Kama unahisi hayapo basi tayari unalo. Kama unahisi mapepo hayapo, hilo unalosema hayapo ndio lenyewe hilo, tayari unalo, sawa? Kwa sababu yeye anapenda kujificha. So ufanyaje ukikutana na mapepo? Tunapoongelea mapepo, of course naongelea shetani na roho zinazotenda kazi pamoja naye. Shetani na roho zinazotenda kazi pamoja naye, zote tumeziweka kwenye kundi moja, yote tu mapepo yote. Amina. Ziko nyingi, ziko aina mbalimbali, yako majini, yako mandieki, yako mapembe, si yako manini, anajua wenyewe, lakini yote tumeweka kwenye kundi moja la mapepo. Sawa. Uharibifu mkubwa unaoendelea duniani kwa sasa, aidha ni moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja, lakini unasababishwa na mapepo. Sawa. Mengine ni njia ya moja kwa moja, mengine sio njia ya moja kwa moja, yamejifichia sehemu nyingine, lakini ni mapepo ndiyo yanafanya ile kazi. Sawa. Yale ambayo ni moja kwa moja ni yale ambayo mgonjwa haumwi kansa wala nini, ni mapepo moja kwa moja. Mkienda hospitali zote mnaambiwa hamna kansa, hamna ugonjwa, haumwi chochote, lakini mtu anafanyaje? Anaumwa, anaenda mpaka India, haumwi chochote. Lile ni pepo limefanya madhara ya moja kwa moja. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine hawawezi kushika pesa moja kwa moja, yani akishika tu pesa shika tu pesa sawa, ehe, na mengine mengi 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 mengi, sawa. Pepo limefanya madhara ya moja kwa moja, lakini yapo madhara ambayo sio ya moja kwa moja, ni limepita kwa njia ya mzunguko. Haya ni yale ambayo mtu akienda kupima hospitali anaumwa, of course akimeza dawa atapona, lakini nyuma yake nini? Nyuma yake ile ni project, ni mradi wa mapepo. Sawa, ni mradi wa nini? Kwa sababu haiwezekani wewe kila tarehe 2 mwezi wa pili uumwe. Ni kweli ukienda hospitali unameza dawa unapona, lakini eti hiyo malaria gani inalenga tu tarehe ile ile mwezi, kwani hamna mbu kipindi chote hiki? Sawa? Maana yake tunasema haya ni madhara ambayo yanaleta na pepo, lakini sio moja kwa moja. Tumejuaje kwamba sio moja kwa moja? Ni kwa sababu ukimeza dawa unapona, Ingekuwa ni moja kwa moja, hakuna dawa inaweza kutoa pepo. Na maana pepo yule hajaingia moja kwa moja, ila amekaa sehemu alafu anasukumia vitu, anasukumia vitu, anasukumia vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wale ambao wanaona vitu vinatembea mwilini, hilo ni pepo moja kwa moja kabisa, vitu vinatembea mwilini, sawa? Ehe, hilo ni pepo moja kwa moja. Lakini kuna wale ambao anafanya kazi tu vizuri, ila tu basi tu, yani tu haifanikiwi tu, sawa? Hiyo ni pepo limekaa sehemu linaleta vitu. Au kuna yule ambaye anafukuzwa kazi hapa, anafukuzwa kazi hapa, anafukuzwa kazi hapa, anafukuzwa kazi hapa, anafukuzwa kazi hapa. Of course wengine inabidi wafukuzwe kwa sababu ni wazembe, wachelewaji, yaani kila matatizo ya kwake, hiyo inabidi afanyeje? Lakini kuna yule anajitahidi, anajitahidi, bosi anamwambia roho yangu hai, roho yangu. Kuna mtu mmoja amefukuzwa kazi kule Dodoma, sababu yake sasa anasema yule bosi amemwambia kwamba roho yangu haina amani na wewe. Kazi anafanya vizuri, ila bosi kasemaje? Roho yangu haina amani na wewe, kwa hiyo ondoka. Jamani, na familia na watoto wanne na nyumba ya kupanga. Hayo utajua wewe. Roho yangu haina amani na wewe, ondoka basi. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna uwezekano, sijasema ni moja kwa moja, lakini kuna uwezekano kwamba pepo likawa lina manipulate yule jamaa, linaongoza shughuli zake bila yeye kujua. So ufanye nini siku ukikutana na mapepo? Kwa sababu nina uhakika utakutana nayo, na huenda mpaka sasa umeshakutana nayo. Mengine sawa, utakutana nayo kwa watu, na mengine unaweza ukakutana nayo kwako mwenyewe, ukasema kabisa hii biashara hii hapa lazima hii biashara ishaingiliwa hii sielewi elewi. So ufanye nini ikiwa utakutana na mapepo, iza kwa watu wengine au so kuna watu wanafanya vitu mbalimbali kuhusiana na mapepo, lakini japokuwa kwa mwanzoni vinaweza kuonekana kama vina faida, ila vina madhara. Kuna watu ambao wanaomba msaada kwa mapepo, wanaomba msaada kwa mapepo. Umewahi kuwasikia watu kama ete? Wanaomba msaada. Mtu yote ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji anaenda kuomba msaada kwa mapepo, sawa? Ehe, wanaomba msaada kwa mapepo. Sasa nataka unisomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10. Okay, nianze kwa kusema hivi, tunaanza na nini cha kuto kufanya kabla hatujaenda nini cha kufanya. Nini cha kuto kufanya ukikutana na mapepo? Kuna vitu ambavyo usithubutu ukavifanya. Nini cha kuto kufanya endapo utakutana na mapepo? Nini cha kuto kufanya? Sawa? Nini usifanye? Kabla hatujaenda kwenye nini ufanye, hebu tuangalie nini usifanye endapo utakutana na mapepo. Kitu cha kwanza, usiombe msaada. Namba moja, usithubutu ukaomba msaada kwa mapepo. Usiombe msaada. Mnanisikiza vizuri? Usije ukajichanganya kasema nimezunguka hospitali zote, nimeombewa siponi, kwa hiyo sasa ngoja niende upande wa pili. Aya, aya. Tusome hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Moja nisomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Usithubutu kuomba msaada kwa mapepo. Mko slow hivi? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Haipo?
Hadi sura
Ya 10 mstari wa 13.
Kwanza.
Soma.
Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana.
Sauli alifanya nini? Alikufa. Alifanya nini? Alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana. Kosa gani hilo?
Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika.
Kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Huyu jamaa alikufa, eh?
Na tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi.
Yeah.
Aulize kwake.
Kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake. Bwana akasema, nyonga huyo. Tumeelewana? Sauli alikufa. Yeye baadaye ya kwamba amekutana na mapepo ayatoe, ayakemee, ayafanyaje? Yeye akaenda kuomba nini? Ushauri kwa mganga, kwa mwenye pepo. Bwana akasema huyu nafanyaje? Naua. Umeelewana? Mungu hana uvumilivu na swala la kwenda kwa mganga. Usijichanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniambia mbona kuna watu wanaenda wanapata utajiri na nini? Okay. Hata Sauli hakufa siku hiyo hiyo. Sije kwa sababu siku hiyo aliyoenda ndo aliyekufa. Palikaakaa. Naye akaona kwamba wow, kumbe kwenda kwa mganga kunasaidia. Mbona mambo yanafanyaje? Yanaenda. Ndivyo ambavyo wengi wanajidanganya kwamba kunasaidia, mbona mambo yanaenda. Yanaenda wapi? Yanaenda kukuua. Sawa? Mganga anaweza kusaidia kupata gari litakalo kunyonga. Sawa? Anaweza kukusaidia kupata nini? Gari zitakalo kufanyaje? Anaweza kukusaidia kupata pesa zitakazo kusaidia kununua ukimwi. Yeah, that is. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake, neno la Bwana asilolishika, lakini pia kwa sababu alienda kwa wapunga pepo, kwa mwenye pepo. Umenielewa? Yes, ili aombe ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiombe ushauri kwa pepo wala kwa mtu mwenye mapepo, mpunga pepo. Nakushauri nini wewe mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini cha kutokufanya ukikutana na mapepo? Usiombe ushauri. Usithubutu kuomba nini? Ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale. Oh, sorry, Wafalme wa Pili. Oh my God. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza pale.
Wafalme wa Pili.
Ehe.
Sura ya kwanza.
Ehe.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli.
Yes.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake ghorofani.
Akaanguka katika dirisha ya chumba chake ghorofani. Yes.
Katika Samaria. Akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu Mungu wa Ekroni.
Mungu wa?
Ekroni.
Sio Mungu wa Israeli. Mungu wa
Ekroni. Kwamba nitapona ugonjwa huu.
Yes.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli?
Ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli?
Hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu Mungu wa Ekroni?
Hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu Mungu wa Ekroni?
Basi sasa, Bwana asema hivi.
Oho. Bwana sasa asema hivi.
Utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Utakufa. Kosa lake ni nini? Kwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni.
Badala ya kuuliza kwa Mungu wa Israeli. Mungu anakuuliza, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata kuuliza kwa Beelzebub mungu wa Ekron? Basi utashuka, utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu jamaa anamjua Mungu wa Israeli, lakini ameamua kuuliza kwa Mungu mwingine, ameamua kuuliza kwa mapepo, nitapona ugonjwa huu? Swali tu jamani, kaswali tu. Mungu akasema ako kaswali, unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu kupata ushauri kutoka kwa mapepo. Namba mbili, usijifunze kwa mapepo. Usijifunze, usiyafanye mapepo yamekuwa mwalimu wako. Usijifunze kwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, usijifunze. Yanapenda sana kufundisha. Ukitaka kuloga, kuna watu naonaga wanapenda sana mafundisho ya hivyo. Huyu alikuwa kuzimu, anafundisha, anaelekeza jinsi walivyokuwa wanaloga. Unachukua yai bichi, unafanya we. Usijifunze kwa mapepo. Sawa? Yes, kuna ule mtindo ambao niliongelea siku ile wa kwenda kuyapa mapepo mic, unaanza kuyauliza maswali. Unataka ujifunze. Mnaloga saa ngapi? Mnalogaje logaje? Usijaribu kujifunza kwa mapepo. Sawa? Yatakudanganya. Kwa nini yatakudanganya? Nisomee sasa, wewe unafunua haraka haraka. Yohana 8:44. Yohana 8:44. Wewe mpe huyo awe anasoma. Okay.
Unasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Yes.
Na tamaa za baba yenu ndizo pendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Yes.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli.
Hakusimama katika nini? Kweli. Hakusimama katika nini? Kweli,
Kwa kuwa hamna kweli ndani yake.
Ndani yake hakuna nini? Ndani yake hakuna nini? Kwa ushauri wowote atakaokupa, maelekezo yote atakayokupa, ndani yake hakuna nini? Ukweli. Unapoanza kumuuliza pepo, mlikuja lini? Ukumbuke ndani yake hakuna nini? Ukweli. Kwa hiyo unachotaka unataka kufanyaje? Kudanganywa. Endelea.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yaani hao wote unaoona wanadanganya hawa cha mtoto, yeye ndio baba sasa wa huo uongo. Eti wewe unamjua kabisa huyu ndio baba wa uongo, afu unaanza kumuuliza jina lako nani? Mlikuja lini? Kwa nini mnamtesa mtoto wa watu? Sasa unachotaka ni nini? Ushaambia huyu ni muongo, ndani yake hakuna ukweli. Umeelewana? Usijaribu kujifunza chochote kutoka kwa pepo, kwa sababu unachokitafuta pale, unatafuta kudanganywa, unatafuta kufitinishwa, unatafuta kuuawa pengine. Sawa? Hawa wote tumesoma hapo waliuawa kwa sababu tu walitaka taarifa kutoka kwa pepo, wakafa. Umeelewana?
Amina.
Mwingine atasema mbona Yesu aliyauliza maswali mapepo? Okay, Yesu aliuliza nini? Tulisoma siku ile Marko 5 pale, hatutasoma kwa ajili ya muda. Aliuliza jina lako nani? Alijibiwa nini? Legion. Sasa Legion ni namba. Legion manake 6,000. Yeah. Legion manake hivi kuna mtu anaitwa 6,000? Alidanganywa hakudanganywa? Alipewa jibu sahihi au la uongo? Wewe ukiuliza utapewa la sahihi. Kama Yesu tusiseme alidanganywa kwa sababu ukidanganywa maana yake hujui. Alipewa jibu lisilo sahihi. Ameuliza jina akapewa namba. Wewe unapouliza unafikiri unapewa jibu sahihi? Ndio maana Yesu akasema fumba kinywa toka.
Kwa sababu hata nikikuuliza maswali majibu unayotoa ya uongo, afu unanidanganya mimi. Nawezaje kumdanganya aliyeumba mbingu na nchi? Anajua kila kitu. Sasa kama linajua Yesu anajua kila kitu na bado lilitoa jibu lisilo la kweli, eti wewe leo unauliza ukitegemea utapewa jibu la kweli, unajidanganya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Unajidanganya. Hakuna pepo atakayetoa jibu la kweli, sawa? Hakuna mganga atakayetoa jibu la nini? La kweli, kwa sababu anasema asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Yaani anaposema uongo sio kwamba anatenda dhambi, yani ndivyo alivyo, sio kwamba kuna roho yake itamsuta kwamba umefanya vitu kibaya. Ni kama vile ng'ombe kula majani. Nafikiri ng'ombe akila majani roho yake inaenda kumsuta kwamba kwa nini umekula majani hujala nyama? Yaani nyama ameanza lini? Tumeelewa? Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu ndani yake hakunaga kweli. Haleluya! Kwa hiyo sio sahihi kuyauliza mapepo eti ya kufundishe kitu, ya kuelekeze kitu, wala waganga wa kuelekeze kitu. Wale waganga wana pepo la uongo ndani yao, sawa? Na hatari zaidi ni kwamba atakachokifanya atatoa taarifa mbili za kweli alafu mbili za uongo, ili zile za kweli zikudanganye uziamini na zile za uongo. Si umeelewa? Ndio ukienda kwa mganga pale atakupa mbili za ukweli alafu mbili za nini? Za uongo. Za ukweli anakupa zile unazozijua, alafu za uongo zile usizozijua. Na ndio maana Sauli alikufa kwa sababu hii, neno la Bwana asilolishika, lakini pia kwa kwenda kuwauliza wapunga pepo, wenye pepo wa utambuzi. Haleluya! Ya, kwa hiyo cha kutokufanya kwa mapepo ni kwamba usitake kujifunza kwao. Haleluya! So tujifunze kwa nani? Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11:28. By the way, 29. Nataka tu 29. 29.
Jitieni nira yangu.
Ehe.
Mjifunze kwangu.
Jifunze kwa nani? Tujifunze kwa nani? Tujifunze kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka ujue pepo liliingia nani, limeingia lini, umuulize nani? Yes, usiliulize pepo. Tumeelewana? Inatosha. Mjifunze kwangu. Mna maswali niulizeni mimi. Una maswali nataka kujua kuhusu pepo, usimuulize pepo, muulize nani? Yesu. Ili pepo kwa nini linamtesa? Usiliulize pepo, vinginevyo utadanganywa tu. Haleluya. So nini cha kufanya na mapepo? Nataka tuanze sasa. Hicho kilikuwa ni nini cha kutokufanya, sawa? Sasa tuende kwenye nini cha kufanya ukikutana na mapepo, ufanye nini nayo? Haleluya. Namba moja, pinga. Nini cha kufanya ukikutana na mapepo? Namba moja, pinga, kataa, sema sio kweli, pinga. Yakobo 4 mstari wa 7. Usikubaliane naye shetani atakachokuja kusema kwako. 4 mstari wa 7.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mpingeni nani? Shetani naye atawakimbia. Hajasema muulizeni shetani maswali. Hajasema mbembelezeni. Amesema mfanye nini? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana na shetani unatakiwa ufanye nini naye? Umpinge. Sasa utampingaje? Atakuja kwa namna mbalimbali, vile vile atakavyokuja ndio umpinge hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine atakuja kwa mawazo kwamba yani wewe ni bure kabisa, yani wewe maskini na utakufa maskini. Usiseme yani no, mwambie hapana, kwa jina la Yesu. Yesu alichukua umaskini wangu msalabani, sitakufa maskini kabisa.
Haleluya! Unafanya nini? Unapinga. Usiwe mnyonge mnyonge, atakumaliza kabisa huyo jamaa. Hana huruma na mtu yoyote. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaelewa? Ukikutana na shetani unamfanyaje? Unampinga, usikubaliane naye, eh? Kama vile nasikia kuna kansa inataka kuingia hapa, useme itakuwa iache tu ije. We iache kwa nani? Hakuna kansa kwenye huu mwili kwa jina la Yesu. Haleluya! Wangapi watampiga shetani? Usikubaliane naye, ataleta hoja nyingi, ataleta hoja nyingi sana. Ukikubali tu umekwenda na maji. Nini cha kufanya ukikutana na shetani? Atakapokuja kwenye mawazo, atakapokuja kwenye kazi yako, ukianza kuona tu kwamba hii kazi yangu inavyoenda hii, naona kuna mkono wa nani? Wa shetani umeingilia, unataka ufanye nini? Pinga. Haleluya! Ukianza kuona hii familia yangu jinsi inavyoendaenda hapa, naona shetani naye ameanza kuingiza mguu wake, ufanye nini? Usianze kulia. Ah, watu wengine bwana, unalia unafikiri atakuhurumia yule? Hey. Hii shetani mimi. Watu wengine wanakujaga, mtumishi, kwani mimi nimekosa nini? Matatizo yote kwangu. Ah, ah. Sasa wewe shetani ni mmoja nikamuuliza, kwani shetani ni mjomba wako siku hizi? Eh? Kwani asilete matatizo? Kwani mjomba wako? Shetani kuleta matatizo ni kawaida tu. Swala ni kwamba wewe unatakiwa ufanyeje? Upinge. Yaani matatizo yote mimi tu. Sawa. Ila tatizo ni pale wewe unapofanyaje? Unapokubali ndio tatizo. Sawa. Ukianza tu kuona dalili dalili tu unasema oho, neno la Bwana limetuambia mpingeni shetani. Ninasimama leo katika jina la Yesu Kristo, ninapinga matatizo, ninapinga migogoro, pinga, usilielie. Mwambie mwenzio usilielie. Hana huruma yule jamaa. Haleluya. Hata kuhurumia kwamba jamani, mtoto wa watu jana nimemsumbua, leo nimemsumbua. Aha. Yule sio mjomba wako, mjomba wako mwenyewe akuhurumii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee Yohana 10:10 faster. Hiyo iko nje ya sasa.
10:10.
Ehe.
Tasoma.
Nasemaje?
Mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ehe. Inatosha. Mwivi ila aibe na kuchinja na kuharibu. Sawa? Hana huruma hata moja. Akikosa kukuchinja akuue, akikosa kukuua akuharibu. Sawa? Sio akuhurumie. Ah. Yaani haimsumbui shetani, mwezi huu kalazwa, mwezi ujao akalazwa mtoto wako, mwezi ujao akalazwa mume wako. Yaani yeye kwake ni sawa. Usije ukafikia atasema kwamba ah, inatosha, ngoja nihame familia nihamie ile. Atabaki hapo hapo. Kwa sababu akienda kwingine wanampinga. Haleluya. Akija kwangu mimi hakuna kumvumilia. Eti. Lakini akija kwako ukasema karibu. Karibu, karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpingeni shetani. Ukimpinga atafanya nini? Atakimbia. Hatakimbia kwa sababu umelia. Hatakimbia kwa sababu unatia huruma. Hatakimbia kwa sababu yamezidi, mateso yamezidi sana. No, atakimbia kwa sababu umesimama ukampinga. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe unaongea kama vile ujala. Hamjala kweli? Piga kelele, sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe shetani, ninakupinga juu ya kazi yangu, ninakupinga juu ya familia yangu, ninakupinga juu ya uchumi wangu, ninakupinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapinga kila mashauri ya shetani katika kazi yangu, katika maisha yangu, katika afya yangu. Hapana, Haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Nitastawi, nitakuwa, nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Ndio unakuwa unampinga hivyo. Haleluya. Ukiona tu kama vile mbona sielewielewi, sema he, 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 he. Imeandikwa, mpingeni shetani naye hatakimbia kwa sababu umelia, hatakimbia kwa sababu unatia huruma, atakimbia kwa sababu utasimama na neno la Bwana limesema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na mimi sasa ninasimama na hii Yakobo 4:7, ninakataa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namba 2. Nini cha kumfanya shetani? Namba 2, kumkanyaga. Kumkanyaga. Luka 10 mstari wa 19. Nini cha kumfanya shetani ukikutana naye, ukianza kuona dalili dalili? Luka 10 mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Yes. Aha.
Tazama.
Aha.
Tazama, nimewapa amri.
Nimewapa ya kufanyaje?
amri Ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Aha.
Wala hakuna kitu kitakacho.
Ah, my God, my God, my God, my God. Wala hakuna kitu kitakacho. Oh my God. Tazama. Fanya nini? Usifumbe macho hapa. Tazama, uwe makini. Kuna wengine hawatazami. Tazama. Sawa? Maanake hili linaweza likakupita. Anaposema tazama, maanake kuwa makini, angalia. Isikupite hii point. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Nguvu ngapi?
Zote.
Nguvu ngapi?
Zote.
Nguvu ngapi?
Zote.
Haleluya. Haijalishi ni za kiganga, ni za kichawi, ni za nguvu zote za yule adui. Nimewapa amri ya kuzikanyaga. Kuzikanyaga maana yake kuwa juu yake, kuzitawala. Haleluya. Usiruhusu shetani akaanza kutawala. Ah, no, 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 no. Ukishaona ameanza kutawala, mwambie calm down. Shuka chini wewe, mimi ndio mtawala, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya. Usiruhusu shetani akaanza kutawala. Alafu sio naoga, amesema wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sema wala.
Wala.
Wala maana yake nini? Wala. Kiambia umeenda sokoni wala. Wala hakuna, yani wala maana yake haiwezekani kabisa. Sawa? Kitu kikakudhuru, lakini ikiwa umesimama nafasi yako. Nafasi yako ni ipi? Nafasi yako ni kutawala. Sema kuanzia leo sitaacha wachawi wakatawala mtaa wangu katika jina la Yesu. Sitaacha mchawi akatawala anga la nyumba yangu kwa jina la Yesu. Sitaacha wachawi wakatawala familia yangu kwa jina la Yesu. Yes. Hakuna kuziachia roho za kiganga tu zinachukua mtu yoyote tu kwenu anakuwa mganga, ambia ye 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 ye. No. No, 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 no. Madam mimi niko hapa. Madam mimi niko hapa. Uganga kwenye familia yetu hautaendelea. Sema hivyo. Sema madam mimi niko hapa, uganga kwenye familia eh. Uganga katika familia yetu kumefanya nini? Rudia tena.
Madam mimi niko hapa.
Ehe.
Uganga katika familia yetu.
Ah, nyonge nyie, mmefunga siku ya tatu. Mko wanyonge sana leo. Mnaogopa mashetani. Kama mtumishi anaongea tu yatatunyosha. Eh? Yataleta visasi kwamba na wewe uliusoga ile ibada naona jidai naona haya nikanyage sasa. Unaogopa? Eh? Unaogopa kwamba hey, akiondoka. Sema madamu nipo kwenye hii familia.
Uganga hautatawala. Maadamu nipo kwenye hii familia, uchawi hautatawala. Maovu hayatatawala. Wizi hautatawala. Maadamu mimi niko huu mtaa, watu hawataendelea kulogwa. Imeandikwa, nimewapa amri ya kukanyaga. Ah, my God, stand up. Simama. Nataka ufumbe macho. Sawa? Afu ona mashetani yako chini ya miguu yako.
Amen.
Yesu amesema nimekupa nini? Amri, maanake nimekupa power. Nimekupa mamlaka ya kuyakanyaga. Ha? Wakati wengine wanaenda kusema unataka nini? Unataka unga? Haya. Huku sisi kwetu hatuyaulizi unataka unga upati, damu upati, utakachokipata ni nini?
Kanyaga mateke.
Haleluya. Kuwa ndani ya Yesu ni raha eti. Usijichanganye ukajaribu kuyakanyaga wakati hauko ndani ya Yesu. Hii wamepewa amri wanafunzi wa Yesu. Tumeelewana? Baba mwingine naye alikurupuka alipomwona Paulo anasema kwa jina la Yesu pepo toka. Yanatoka kwa jina la Yesu pepo. Akasema wow, kumbe rahisi tu. Naye akaenda. Kwa jina la Yesu pepo toka. Wewe akamwambia we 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 we. Nini? Yalimlalua, alitoka uchi. Chana chana nguo zake zote. Acha mchezo ni. Ni sisi, sema ni sisi. Ni sisi tuliompokea Yesu. Ndio tumepewa amri ya kuyakanyaga, ya kuyakanyaga mashetani, mapepo, uchawi, mizimu. Sikia, enyi mapepo, enyi uchawi, enyi mizimu, mimi nimepewa amri ya kuwakanyaga nyie, na kuanzia leo nitawakanyaga kanyaga, mtakimbia. Haleluya.
Amen.
Sema ole wako shetani, Nikukute nyumbani.
Ole wako shetani.
Sio umkute nyumbani uanze kulia. Unafika nyumbani baba anambia mtoto wako si kama Mungu wangu umeniacha. Tena. Wewe ndio umeambiwa umepewa amri, si anza kukanyaga sasa. Haleluya. Tumepewa amri ya kuyakanyaga. Nini cha kufanya mashetani ukikutana naye? Sawa. Unayakanyaga. Tietie huruma, sio mjomba wako huyo. Haleluya. Okay, namba 3. Unayatoa. Unafanya nini?
Unayatoa.
Ukikutana na mashetani unafanya nini?
Unayatoa.
Au kuyahamisha. Ni ile ile, lakini ukikutana na shetani unamtoa. Nisome Mathayo 10 mstari wa kwanza. Yes.
Akawaita wanafunzi wake 12. Akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe.
Yes. Amri wawafanyaje? Akawapa amri wawafanyaje?
Wawatoe.
Wawatoe. Inatosha. Sawa? Akawaita wanafunzi wake 12. Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Nimeitwa.
Nimeitwa.
Nimepewa amri ya kuwatoa. Haleluya. Ukikutana na pepo waambie labda pepo hujui kusoma, ngoja nikusomee neno. Unafungua Biblia. Mathayo 10:1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu ili wawatoe. Sasa alianza akakwambia wewe ni 12, wale walikuwa 12, wewe mbona uko hivyo? Mwambie hivi, siku ile ndo walikuwa 12, leo tumeongezeka. Leo
tumeongezeka.
Tumekuwa wengi na mimi nimo. Sawa? Ila tumepewa amri ya kuwatoa sisi wanafunzi wa Yesu. Sio kuwavumilia. Sio kupatana nao. Sio kuwauliza maswali. Kuwatoa. Kwambie okay, mimi ndio mwanafunzi wa Yesu, nimepewa amri ya kuwatoa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini cha kuyafanya mapepo yatoe? Usisubiri yatoke yenyewe, kwamba yatatoka yenyewe, yaache tu. Ah, hayatokaji yenyewe tu, hayatoki. Wakati mwingine hata unasema toka, linasema sitoki. Linakwambia nitoke niende wapi? Hapa ndo kwetu. Sasa mimi ndo bwana mkubwa, sawa? Na unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivyo kwa sababu kuna wengine wameamua kuyavumilia mapepo, sawa? Wameamua kuyavumilia kwa sababu aliomba akahisi kama alitoka, akasema basi tutakaa nalo hapa hapa. No, hakuna kukaa nalo hapa hapa, lazima litoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kesho asubuhi lazima lifanyaje? Hakuna kuvumilia. Mwambie mwenzako hakuna kuvumilia. Sikubali kuvumilia mapepo, sikubali kuvumilia magonjwa, sikubali kuvumilia mkono wowote, dalili yoyote kwamba hapa naona shetani ameingia kazini. Hakuna kuvumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 16 mstari wa 16. Tuanzie mstari wa 17, sorry.
Marko 16 mstari wa 17.
Uh-huh.
Tasoma. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu watafanya nini?
Watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya.
Yes, inatosha lakini. Kwa jina langu watatoa pepo. Wale wafanyao nini? Waaminio. Tunao waaminio humu ndani?
Amina.
Tuna waaminio humu ndani?
Amina.
Kwa jina lake tutafanya nini? Kwa jina lake tutafanya nini? Kwa jina lake tutauliza maswali? Kwa jina lake tutajifunza kwa pepo? Na kwa jina lake tutafanya nini? Toa pepo. Haleluya. Sisi ndio tuaminio leo. Ametuambia kwa jina lake tutatoa pepo. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mimi ninaamini.
Ninaamini.
Mimi ninaamini.
Mimi Ninaamini.
Nimemwamini Yesu.
Nimemwamini Yesu.
Nimemwamini Yesu.
Nimemwamini Yesu.
Na ishara hizi zinafuatana na mimi.
Na ishara hizi zinafuatana na mimi.
Kwa jina la Yesu Kristo ninatoa pepo.
Kwa jina la Yesu Ninatoa pepo.
Ninatoa pepo.
Ninatoa pepo.
Kila roho chafu zinazotesa watu nimepewa amri ya kuzitoa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho chafu zinazotesa watu nimepewa amri ya kuzitoa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Katika familia yangu, katika familia yangu, kila pepo linalokabili familia yangu, linaloshindana na familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo nimepewa amri ya kutoa.
Katika familia Katika familia kila pepo linalokabili linaloshindana na Kwa jina la Yesu nimepewa Ya kutoa.
Ninaamuru sasa, ondoka kwa jina la Yesu.
Ninaamuru sasa. Ondoka. Kwa jina la Yesu.
Mapepo ya magonjwa, mapepo ya mateso, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka.
Mapepo ya Mapepo ya Kwa jina la Yesu. Ondoka. Kwa jina la Yesu. Ondoka.
Yes, haleluya.
Amen.
Sijajua pepo anaongea ongea nini. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la
Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, neno la Bwana linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninapinga, ninapinga kila hoja za kipepo, kila hoja za kipepo katika familia yetu, kila hoja za kipepo katika maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa hoja za kipepo katika maisha yangu.
Ninapinga. Ninapinga. Kila hoja za kipepo. Kila hoja za kipepo. Katika familia Kila hoja za Katika maisha jina la Yesu Ninakataa hoja za kipepo Katika maisha yangu.
Sasa sikia, sijajua ameleta hoja gani kwako. Sawa? Hoja ni kama vile kauelekeo kwamba natamani wewe uwe maskini, natamani uumwe mwezi huu, natamani mwaka huu kuendee vibaya. Yaani unasikia kabisa kawazo, au ukiangalia mambo yanavyoenda unaona mwaka huu nikitoboa, ujue tayari ni shetani ameanza kufanya nini? Kuongea. Neno la Bwana linasema mpinge. Sasa nataka usimame uangalie ile hoja kwako ambayo unaona kabisa hapa hiki kitu ni shetani. Simama. Sema yes Lord.
In the name of Jesus. Riko chikazama na bisu. Araka shakuzo posekete. Rako shako zoponekase peish. Rika shaiko zoprasaika na metiobo. Ramatiobo shaka zapa seketeshu. Rako shokomposaka na mazepetiu. Raka shakazo mosoplataya. Katika jina la Yesu, kila ushauri, kila hoja iliyotolewa na mapepo, iliyotolewa na magonjwa, iliyotolewa na waganga, iliyoachiliwa katika ulimwengu wa roho, ajenda mbaya iliyoachiliwa kinyume na mwaka huu, katika jina la Yesu nasimama katika neno la Bwana. Sasa Yakobo 4 mstari wa 7, neno la Bwana nasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa jina la Yesu Kristo ninapinga kila hoja, hoja za magonjwa katika familia, nakataa kwa jina la Yesu. Repo shaibo raipo shaibo kle raipo shai konse rai konsiti bizo rako shaka namonio rabo dio posaka cha rako shako zopose rika zako shogonika rako shaka saposekete kwa jina la Yesu wa Nazareth. In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana nasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu ili wawatoe. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu, nimepewa amri juu ya pepo wachafu niwatoe katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni kwenye familia yetu, ikiwa ni kwenye kazi yangu, popote panaponihusu, ambapo pepo mchafu, ambapo pepo mchafu amekaa, anaharibu, anabomoa, kwa jina la Yesu ninachukua amri, ninachukua mamlaka niliyopewa na Yesu, ninaanza kuyatoa sasa katika jina la Yesu. Anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa. Poshezikatika alukobo alako yapozaka la macheke lekushakazoporokono mosakata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rapo shakata posekete pesekete riko shako zopo sakata pasekete riko shako zopo sakata pasekete rapo shaka zapo sakata pashakate pesekete rapo shaka zapo sakata pasekete. Haya, mnaondoka, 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 mnaondoka kwa jina la Yesu. Mnaachia watu hao, mnaachia watu hao, mnaachia watu hao, mnaachia kazi zao, mnaachia familia zao kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mafarakano, roho za mafarakano, roho za mafarakano, roho za mafarakano kwenye familia, kwenye nyumba, kwa jina la Yesu, kati ya ndugu, ninakuamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, ondoka, achia watu hawa, ondoka, achia watu hawa, ondoka, achia watu hawa, ondoka, achia watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapo shaka sopo sakata rapo shaka sopo sekete rako shako sapo sakasa riko sepo shaka sapote riko sheko zepo sekete rapo shaka zapo sekete rapo sako zekete keshe riko seko shako zekete reko shako zepo sekete repo saka zapo sekete kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Reito sopla raito shabrako reko sekotia rapo shakarie reko shalakrea riko samosai riko shekote rapo shakata kwa jina la Yesu Kristo. Romo shala maseketia plash katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Umaskini hautatawala katika familia yangu, magonjwa hayatatawala katika kizazi changu kwa jina la Yesu Kristo. Ujinga hautatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana aina yote haitatawala kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, imeandikwa, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni laana, iwe ni mikosi, iwe ni magonjwa, nimepewa amri ya kukanyaga, ya kutawala juu yenu. Kuanzia sasa nitatawala, kuanzia sasa nitatawala, nitatawala kwa jina la Yesu. Hebu mwambie shetani, mwambie shetani, niambie mizimu, yaambie mapepo, kuanzia sasa nitatawala. Nimepewa amri ya kukanyaga juu ya nge na nyoka na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nitatawala katika ukoo, nitatawala. Hakuna pepo liwe pepo la kiganga, ziwe laana za ukoo hazitatawala kwa jina la Yesu Kristo. Reko sheko zepo sekete rapo shakaso posekete lepa rapo shako zepo sekete reko sheko zemo sekete lepe.
Rako shako zeko tepe sheketa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Repo shaka zamo sekete rapo shaka zamo sekete riko sheko zemo sakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo nasema hakuna pepo litakaloendelea na utawala, litakaloendelea kutawala, litakaloendelea hakuna. Kwa jina la Yesu Kristo tunachukua utawala. Tumeamliwa kukanyaga mapepo, nge na nyoka na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Rapo shaka sapo seketa rapo shaka sopo seketelea rapo satilia kroso kopo shaka katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante wewe ni Bwana, asante wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Yes, hallelujah.